Mbele ya TAKUKURU hakuna janja janja. Haya ni maneno ya mkuu wa wilaya Korogwe Bi Kisa Gwakisa wakati akipokea fedha hizo kutoka kwa kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe Raymond Katima. Kamanda huyo wa TAKUKURU wilayani Korogwe amesema
Kutokana na uchunguzi ulioanzishwa, TAKUKURU ilibaini watuhumiwa watatu ambao walikuwa ni viongozi wa chama hicho kufanya ubadhirifu wa kiasi cha shilingi milioni 33,647,000, na walifanya ubadhirifu huo kwa kutoa mikopo hewa, kutowasilisha marejesho na michango ya wanachama, kutoa fedha benki bila kufuata utaratibu na matumizi yake kutokujulikana. Watuhumiwa waliobainika ni ndugu Tito Zakayo aliyekuwa mwenyekiti wa bodi, Azalia Kise aliyekuwa makamu mwenyekiti na Hamisi Salumu aliyekuwa mjumbe wa bodi hiyo.
akipokea fedha hizo na kuzikabidhi kwa wahusika, mkuu wa wilaya Korogwe Kisa Gwakisa akawa na haya.
Nimekabidhi fedha jumla ya milioni 30,580,000. Lakini baada ya kukabidhi, nitoe pongezi nyingi sana kwa TAKUKURU kwa kuokoa fedha hizi milioni 30,580,000. Tendo hili linadhihirisha utekelezaji wa azma ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kwamba serikali yake inatetea wanyonge. Jambo lilotokea leo ni jambo la kizalendo kwa nchi yetu, na hawa watu ambao wamerudisha hizi fedha wasiishie tu kurudisha, washtakiwe.
Naye kaimu kamanda mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Dr. Sharifa Omari Bungala hakuwa mbali na tukio hili.
Sasa nataka kusema hivi, na wala mtu asije akaona labda nitachukua pesa alafu TAKUKURU akija nitarudisha. Hapana, hatuishii hapo, bado tunaendelea mbele. Pesa utazirudisha, lakini na hatua za kisheria utachukuliwa.
Katika tukio jingine, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga Dr. Sharifa Omari Bungala amewasihi wananchi kuendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Nichukue pia fursa hii kuwasihi wananchi wote wa mkoa wa Tanga kuendelea kuunga mkono mapambano dhidi ya rushwa, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi wa madiwani na rais.
Kutoka Korogwe, Tumadandi, TBC.